Wanaume wa kizungu, raia wa kigeni, ni kwamba nyinyi mtazunguka lakini mtarudi, kwa sababu kuna vitu wale hawana, wanaume wa kibongo wanavyo.
Sasa hiyo ni labda kwa Wachina ndugu yangu. Labda kwa Wachina hujakutana na kigongo mti wa sabuni ya jamaa ndugu yangu. Au labda wamekutana na wengine ndugu yangu.
Kwa wazungu nao wamo
Wako. Unategemea mzungu wako katokea wapi? Kama ni Koko sawa, kama ametokea China, Korea sawa. Kuna wamba mwanangu, unasema hichi nini? Wanatafuta feni. Shida ya wanaume wa Bongo hawasikilizi. Anaangalia maslahi yake huyo.
kweli. Wanaume wa kizungu au wanaume ambao sio wa Tanzania wanajielewa na wako real, yani wako very real, wanajua kukea, wanajua nini maana ya mapenzi.
Of course bro. Yaani mimi ninapendwa mpaka tamani niwarekodie video. Yaani tamani ni seti kamera kila sehemu muone.
Yes bana, mimi ni wa Kasamalu, tuko na Gladness Kifaruka. By the way, ni miongoni mwa watu ambao kwenye industry ya comedian kwa wanawake ame inspire, lakini sio comedian peke yake, hata pia kwenye namna ya uigizaji. Dada yetu, mambo?
Poa poa boss.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Harusi tunayo au tunatamba nayo pia?
Harusi tunayo na tunatamba nayo, na mwenzetu kachukua jiko kuwa mweusi ndugu yangu, mfupi, una kitambi, pumzi huna, upata mwanamke nayo kazi. Mwenzetu kapata mwanamke.
Kumbe watu wafupi ambao wana pumzi wana changamoto.
Ndugu yangu unaelewa mambo sasa hivi yatakuwa mashikoro mageni. Yeah.
Neno moja kwa ex mawifi ambao walimkataa,
Walimkataa Ringo. Jamani, nawaonea huzuni, nawaonea haya. Maana harusi inaenda kuandikwa. Ubao unaenda kuandikwa harusi ya Ringo. Kwa sababu kama tunavyomjua bwana Ringo ni msanii wa muda mrefu, ana mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia. Watu tunamjua Ringo tangu hatujaja mjini. Kwa hiyo sasa ameamua sasa mimi jamani naoa. Kwa hiyo ni harusi ya kipekee. Kwa hiyo ma ex ya waliomkataa jamani, I'm very sorry darling.
kazi wanayo.
Kazi anayo kwa sababu mke wake naye kamshikilia Ringo hapa kwenye kwapa. Yaani kamshikia hivi anamsugua kipara hivi tu. Katulia.
Taarifa wanazo leo mpaka tarehe 28 mwezi wa 6.
Mwambie avunje nazi, apande kwenye mkuyu, afanye chochote anachotaka yeye. Watu wanaoana.
Vizuri. Kumekuwa kuna inspiration kubwa sana ambayo umeifanya kwa wanawake ambao walikuwa hawaamini kwamba pengine kungekuwa kuna mwanamke mzuri akafanya comedian. Tushakuzoea kuona watu maybe mwanamke ambaye maybe muonekano pia hana na mambo tu ngoja nijaribu, ukafanya iwe impossible. Unavyoona kijiji cha vijana wako mtaani wanasema mimi role model wangu Gladness yuko pale. How do you feel?
I feel very very happy. Na pia ndo napata nguvu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu singekuwa hapa bila yeye Mwenyezi Mungu kunipa hichi kipaji, na pia kuwashukuru Watanzania kwa sababu Watanzania unajua wakikupitisha wao wamekupitisha bwana. Kwa hiyo mimi nawashukuru Watanzania wamenipitisha. Na pia ni kweli zamani macomedian walikuwa wanadharaulika dharaulika. Ukiwa comedian hata kuigiza utapewa ukaigize kuwa house girl, mwosha vyombo au ukae getini. Lakini sasa hivi macomedian tuna pesa bro, tunaheshimika. Unaweza ukaingia sehemu wakasema kuna msanii kaingia. Kwa hiyo ile mishemishe ya kufanya mpaka comedy hapa ilipo kwa kushirikiana na macomedian wengine, kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Na kwa mimi mwanamke nimejitahidi kwa uwezo wangu, siwezi nikasema nimefanya sana, lakini hapa nilipofika kama kuna watu ambao wanaweza wakaniangalia wakasema yule role model wangu, Mwenyezi Mungu awabariki na namshukuru Mungu.
Nice. Umefanya tuamini kwamba kutoboa kwa mwanamke inawezekana bila kuvaa nguo mbaya, bila kurekodiwa video za ovyo. How do you win kwenye hii sekta kwamba hey, mimi napambana tu, jitihada zangu zitanifikisha pale?
Bro, mimi nikogo hivi. Hivi macho nimeyatoa nakwambia kama taa za toyo zaidi ya fusto niko hivi. Kwa sababu pia naangalia tuna watoto, tutakuwa na familia, tulipotokea huko tuna wazazi. Kwa hiyo najitahidi. Siwezi nikasema najitahidi sana, maana mwanaume akiamua naye kukurekodi atakurekodi tu atakapoamua kwa namna yoyote, hata kama ni kwa jicho. Akaeka kamera humo ndani ya jicho akakuangalia akarekodi. Mwanaume ni mbwa, akiamua kukuzalilisha atakuzalilisha tu. Labda niseme namshukuru Mungu, labda wanaume nao kutana nao hawapendi kujirekodi. Lakini pia namshukuru Mungu ni neema tu imenifanya nifike hapa bila kuwa na hayo maskendo skendo na manini, kwa sababu pia niliamua nataka kuwa nani. Sio lazima kuvaa uchi mwanamke ndo utoboe, sio lazima kulala na industry nzima ndo utoboe.
Kama una kipaji, wewe tuonyeshe hicho kipaji, fanya kazi. I think mi hivyo ndo nilivyofanya.
Sawa, nice. Kuna mtu aliniambia ni listi ya wanawake ambao pengine tungekuwa tuna ile Forbes yetu Tanzania kwenye sekta ya uchekeshaji, maybe sio uchekeshaji, yani kwa wanawake ambao kuna namna wamejipata, kwa sababu unajipata kutokana na kujiangalia kule ambapo ulipotoka na ulipo, tunasema kwamba umejipata. Is it true kwamba Gladness tunamweka katika listi ya wachekeshaji ambao wana mkwanja mrefu, wana maisha ambao ni mazuri kwa nafasi yake,
Labda tumuulize Dulivani.
kwa sababu watu wanaona maisha unayoishi,
Hiyo labda mimi siwezi kuongea mengi sana.
kwa sababu nyumba tu, unajua wanasema ukiwa na pesa huhitaji kuizungumzia, ila watu wataona. So sisi tunaona nyumba unaokaa, maisha unayoishi,
Nyinyi mmeona nini? Ni nyumba? Ni maisha gani? Mbona ya kawaida?
unaweza kujilinganisha na kule ulipotoka.
Kwa kweli nikisema hivyo nitakuwa namkufuru Mungu. Lakini wacha neema ya Mungu iende juu. Nilipotoka kule na nilipo ni tofauti. Naweza nikasema Mungu amenibariki. Unajua Mungu akikupa, mshukuru. Ukiendelea kusema unalalamika, unalalamika, atakichukua kitu chake akawape watu wengine. Na mimi siko tayari baba yangu na watoto. Kwa hiyo naweza nikasema Mwenyezi Mungu.
Tuseme kwamba tunashukuru Mungu kwa neema ambazo unazo.
Yeah, niseme tunamshukuru Mungu, amenipa nilipotoka na nilipo ni tofauti kabisa. I'm growing na namshukuru Mungu amenipa kipato ambacho ninachostahili. Niweze kusema.
Pengine hata sehemu unaoishi ni sehemu ya ndoto zako pia, ulikuwa unatamani kuishi maisha ambayo unaishi sasa hivi.
Bado mimi ni mwanamke ambaye nina njaa. Bro, mimi nina njaa. Na huwa sina hulka ya kuridhika popote. Nina shukrani ila bado sijaridhika.
Ndio inavyotakiwa.
Kwa hiyo hapa
Ndio inavyotakiwa.
hapa bado mwanangu, yani hapa bado mkiki mkiki tunaendelea.
Sawa, nilibahatika kusikiliza interview yako moja, na even hapa pia tumekusikia. Ni mtu ambaye umesema wewe jinsi ulivyo, ikitokea mtu akiwa tayari kutaka kukufanya kuwa mke wake, milango iko wazi kama atakubali sasa kuwa na wewe. Kwa nini ukiweka kipengele kwamba kama atakubali?
Unajua wachekeshaji wanaonekana kama hatunazo. Mtu akishakuona umevaa kile kijoro, umeweka makopani, unaongea, unajikaza, mishipa ya kichwa imesimama inataka kubasti. Mtu anaona, he, huyu ni muone nimweke ndani, si atachoma nyumba huyu. Huyu si anaweza akapigana na wakwe. Kwa hiyo sometimes it's very hard kuwa na mtu akakuamini akawa na wewe kama mke. Although hata mwanzo ilikuwaga ngumu. Wao sitongozwi mimi na wabongo. Wanaona si haiwezekani. Kwanza wanahisi wakiniambia tu mambo nishatangaza. Unaona sasa, wakati ukiniambia mambo natulia, ukiniambia nakupenda natulia, mtoto wa watu na enjoy. Wanaona niko hivi. Kwa hiyo inshallah tokea mtu akunioa mimi niko tayari, nimetangaza na mimi ndoa. Wachekeshaji wenzangu wanao karibia wachekeshaji wote wanawake. Wana wanawake, wana wanaume. Baki mimi tu. Na age go baba, muda unaenda, muda haukusubiri. Alafu pia kukaa bila kuolewa, it's not fashion. Fashion unafanya zako sanaa yako imekubali, unamjua kama ni Mungu, kama ni Allah, unamjua, una ndoa yako fulani. Enjoy maisha boss. Yeah.
Sawa. So comedian imekufanya wanaume wa kibongo wakuone kama hauna akili fulani hivi kwamba utaleta tafarani. That's why wazungu wanaona yes, hii ni simu ya kupoa.
Sasa unajua watu weupe labda tuseme sijui wana jicho lao la saba, lakini mbongo anachokiangalia ni hichi anachokutana nacho. Hicho anachokiona kwenye mtandao ndio hicho hicho anakichukua. Anashindwa kujua kwamba tuna maisha mawili, na maisha ya pili na maisha ya Gladness Kifaluka. Maisha ya pili ni dem fulani hivi, yani yeye na mapenzi, yani yuko fiatu. Ndo anang'ang'ana na mapenzi na zunde. Lakini Gladness Kifaluka ni mama wa watoto wawili, ni CEO wa kampuni kadhaa, ni mfanyabiashara mjasiriamali, ni mwanamke fulani hivi mtulivu, mstaarabu. Ni dada, ni mshauri. Sasa yeye mbongo hataki kuona hiyo. Hicho cha Instagram hicho cha kwenye kitimtimu ndo kinamkaa kwenye kichwa chake. Huyu si atakuja kuniua huyu. Lakini wajue tu wasanii tuna sana sana wachekeshaji tuna maisha mawili. Yeah.
Ni kweli wanaume wa kizungu au wanaume ambao sio wa Tanzania Wanajielewa na wako real, yani wako very real, wanajua kukea, wanajua nini maana ya mapenzi.
Of course bro. Yaani mimi ninapendwa mpaka tamani niwarekodie video. Yaani tamani ni seti kamera kila sehemu muone. Kwa sababu nikiwahadisia naona kama hamtonielewa. Sijui, yani they listen. They listen. Wanaume wa kibongo, shida ya wanaume wa bongo hawasikilizi. Anaangalia maslahi yake huyo kama kipanga. Wanaume wale wanakusiki, they listen and they know how to care. Yeah bro. Mimi nakewa, mimi napendwa. Mimi na enjoy.
Ila watu kuna mentality wanasema wanaume wa kizungu, raia wa kigeni, ni kwamba nyinyi mtazunguka lakini mtarudi, kwa sababu kuna vitu wale hawana, wanaume wa kibongo wanavyo.
Sasa hiyo ni labda kwa Wachina ndugu yangu. Labda kwa Wachina hujakutana na kigongo mti wa sabuni ya jamaa ndugu yangu. Au labda wamekutana na wengine ndugu yangu.
Kwa wazungu nao wamo.
Wako. Unategemea mzungu wako katokea wapi? Kama ni koko sawa, kama ametokea China, Korea sawa. Kuna wamba mwanangu, unasema hichi nini? Unatafuta feni, panga boy kabisa
Kama mbongo afu anakataa.
yani yuko hapa kama mpopo hivi, afu anatulia. Wewe.
Tofauti yao ni kwamba tu wale wanakea tu.
Yani muongezo wao ni wanakea na wanasikiliza. Pata mtu, jitahidi upate mtu, hata wewe ndugu mwandishi. Jitahidi pata mwanamke anayekusikiliza. Listen, watu hawasikilizi. Utafuta mwanamke anayekusikiliza and then care. Basi, and that's it.
Hapo hapo, wewe kama dada ambaye tunaona na watoto, by the way, familia yako unaipost, lakini sio mama ambaye unalea watoto kwenye mitandao. Siku hizi kuna sela watu wanalea watoto kwenye mitandao. Nataka ni take take yako, utakuja kuwa mama mkali kwa watoto wako kwamba the mother of Tanzania, yani ile motherland ya kibongo, uzungu unaweka kule.
Bro, ngoja nikwambie, kila siku namwambia mtoto wangu, rangi isikudanganye, na kupiga nikuue. Yaani nampiga kama paka ameiba samaki. Rangi. Mimi nimekuwa mamangu ananipiga na mabapa ya panga. Hivi sijui unaelewa? Mimi nimepigwa na mabapa ya panga wakati nakuwa. Mimi mazangu amechuma mzigo fimbo hivi, unapigwa zote zinaishia. Lakini sio kwamba alikuwa ananichukia, alikuwa ananijenga kulingana na alivyokuwa ananilea. Mimi watoto wangu nawalea, sitowalea kama no, don't do that. Hata baba yao nimemwambia ukimkuta ana ngeu ninampiga Kitanzania tena Kichaga. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi na mwanangu tunaongea, tunaelewana. Akiona tu nimesema no, anajua ataniua huyu mbwa, anaacha.
Mambo yamebadilika.
Kwa hiyo mimi silei mtoto eti kwa sababu ni mzungu, sijui ana nywele, nitazinyoa na mikono. Lazima awe straight.
Kuna cheki watu wakasema kwa nini watoto hujawapa gap, hujawapa space?
Baba, kizazi ni changu. Nihangaike na kizazi cha nini? Wanajua na miaka mingapi? Maamuzi yangu, kizazi changu. Naweza nikaongeza watatu mpaka wa saba. Kwa hiyo tusipangiane kwenye swala la kuzaa. Oh, mbona nimebananisha, mbona nimeongeza? That's on me. Yeah.
Sawa, speak tumalize na maswali mawili ya mwisho. You're from Chuga by the way. Kumekuwa kuna ile mentality wanawake wa Kichaga they are not romantic. Hawajui mapenzi, wapo after money. Unajua kwamba oya ukizingua na tunipe changu, yani piece fulani ambazo zinatakaga ile utata tu ziko direct. Take yako ni ipi? Ni kweli ambacho tunachoaminishwa na watu?
Bro, mimi ni Mchaga, niko very romantic. Mimi ni Mchaga yule, ningeelekea kwenye Upemba. Mimi niko very romantic na ninajua kupenda boss. Yes. Ayo mimi I'm very romantic.
So you are very romantic.
Mimi nikipendwa na garagara, naweza nikalia kila saa, kila dakika mbili. So I'm very, siko hivyo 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 wanavyohisi.
Kuna DM zozote watu wanamsumbua your boyfriend, wanatamani kumjua ili mradi wa kupindue, maana naona kama watu wamekupania, wanasema ukijichanganya tu tunakufa na wewe.
Hana Instagram. Labda umtafute usiku kwenye ndoto kama wa.
Unaweza kupigana na mtu kisa baba mtoto wako kwa penzi la sasa hivi uliokuwa nalo.
No, no. Siwezi kupigana na mtu kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu level nazo date nazo, it's not someone to fight for. Yuko na mimi na anajua yuko na mimi na hageuki kushoto, magharibi wala mashariki.
Kuna kitu umemfanya nje ya mapenzi.
Nampenda.
Maana Bongo ukisema hivyo wanasema pengine umemtengeneza.
Sawa, kama wanasema nimemtengeneza, kama ni rahisi watengeneze na wao. Si rahisi kutengeneza, watengeneze na wao.
So level unazo date nao sio level zao.
Sio level hata za kugeuka kumwangalia hata nani. No.
Ni Gladness na yeye tu.
Yeah, I make sure I mark my territory. Yaani nasema hawezi pata mtu kama mimi bro. Wewe unijui, usione tunavaa kijora tuko tunachekesha. Unijui kwenye sekta za mapenzi. Kwa hiyo I mark my territory na level nazo watu ambao niko nao kwenye mahusiano. Hawezi kumwangalia hata mwanamke mara mbili. Mwingine, mwanamke mwingine mara mbili. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru. Take yote watu ambao wanatamani kuona platform zako maybe kwa sababu umekuwa na kijiji, wanatamani kuona mwendelezo wa series mara kwa mara kwenye platform zako YouTube na nini, licha kuwa mama kuna time anakuwa wakupate on times. Unajua sasa watu wanatamani kumuona mtu kwa wakati wote. Wategemee nini na platform zako za YouTube zinaweza zikawa za moto hivi karibuni?
Zitaweza kuwa za moto kwa sababu pia wamedemand, wanataka kuona maisha yangu mimi na Henzo mwanangu yule wa kwanza, kwa sababu tuna connection.
Wewe ni kaensam pia.
Thank you darling.
Pokea wako hiyo.
Ha, mama mkwe mwenyewe ndo mimi. Ah, wajipange. Ah, wajipange.
So wategemee nini this time?
Tegemee vitu vizuri vinakuja, kuna project zinakuja na pia nina project na mwanangu ambayo inakuja, swear, yes. Tumeshaanza maandalizi. He's very talented. So soon wataona boss.
Mimi nakushukuru sana.